Ya kaunti ya Kwale umeingia siku ya pili hii leo, na hii ni licha ya wahudumu hao kupewa makataa ya saa 24 na gavana wa kaunti hiyo Salim Mvurya kurejea kazini, la sivyo wapigwe kalamu. Wahudumu hao wanasema kwamba hawatorudi kazini hadi pale matakwa yao yatakapotekelezwa na serikali. Nicky Gitonga kwa hivi sasa anajiunga nasi moja kwa moja kutoka Kwale. Niki, kilio cha wauguzi hao ni kipi?
Kilio cha wahudumu wa afya katika kaunti ya Kwale, Lulu, ni kwamba wamekaa muda mrefu sana, baadhi yao hawajapandishwa vyeo, na pia kuna yale marupurupu ambayo wanadai kwa wale baadhi ya wahudumu wa afya ambao wamepandishwa cheo amini vyeo, na tunajua kwamba kulingana na vile gavana wa kaunti ya Kwale Salim Mvurya alivyosema hiyo jana ni karibia shilingi milioni 15.7 ambazo wahudumu hawa basi walipaswa kupata, na alisema kwamba fedha hizo zitaingia katika akaunti zao Februari tarehe 20, na ndio maana aliwataka wahudumu wa afya kurudi kazini, lakini ni kama wahudumu hao hawakufuata hayo makataa, na hadi kufikia leo ni siku ya pili hawajarejea kazini. Na nataka kuzungumza na baadhi yao tu, niulize tu, jana mliweza kuambiwa kwamba masaa 24 yakikamilika mrudi kazini, la sivyo mtafutwa kazi. Mbona hamjarudi?
Okay, kwa majina naitwa Tobias Onyango. I'm the chairman, Kenya National Union of Nurses. Before me here are the union officials. You know, this is a joint strike, not a joint strike. We have all the union representing the healthcare workers within Kwale County. We have problems that are cutting across the cadres. So it is not one cadre, it is all the health workers.
So, pengine tuweze kuzungumza Kiswahili. Mbona hamjarudi kazini? Gavana amesema kwamba malipo yenu yatakuwa mwezi Februari tarehe 20, mwezi huu ambao unakuja. Mtarudi vipi kazini? Na kwa sababu unajua kama serikali mmekazana na nyinyi mmekazana, wananchi ndio wanaumia. Sasa pengine working formula ya kurudi kazini itakuwa ni ipi?
Now we are on strike. In fact, our strike is still reloaded. No, if you are on strike, we had our demands, and our demands must be met. The employer cannot run away from our demands. Like yesterday, just concentrating on the allowances. We had some other issues apart from the allowances. So the issue, in fact, allowances was not the big issue. We have issues like redesignation, stagnation in job groups. We have ceiling, which does not even appear in the scheme, approved scheme of services. We want our scheme to be implemented to the letter. So those are big issues that are affecting us. In fact, in the scheme of service, there is a clear career progression. In Kwale, we have so many people who have stagnated in job group L. We have people who have stagnated in job group, one job group, for more than 10 years.
Haya, asante. Acha nizungumze na mwenzako. Asante sana Tango. Yeah. Kwa Kiswahili. Unaona mwenzako amemwaga kizungu kingi hapo. Sasa kazi mwarudi lini?
Kwanza ningetaka ku notify members kule nje, wale wako kule nyumbani, kwamba mgomo upo, mgomo unaendelea. Hivyo vitisho wanatishia, sisi bado tumesimama kidete, wabaki nyumbani mpaka pale zile demands tano watazisuluhisha. Kwa hivyo ile ya kwamba tarehe 28 tumekuwa na mkutano mingi na wao, tumesign return to work formula na hao kuimplement. Kwa hivyo sisi tutabaki nyumbani mpaka hizo demands tano wazitengeneze, ndio tutarudi kazi.
Ni pesa ngapi mnadai kama marupurupu?
Ni nyingi, kwa sababu sasa kama jana alisema milioni 15, at first tuliambiwa 29 million, tukaja tukaambiwa 19 million, juzi tukaambiwa kuna 16 million, jana kuna 15 million. Sasa ipi ni ipi? So they are shifting goalposts. Sisi tumesema tutabaki nyumbani mpaka pale watakapolipa hizo arrears, watakapovunja hizo ceiling zao, sijui zilijengwa na ngereti ama zilichomelewa na stima, hizo zivunjwe, ceiling zivunjwe, stagnation itolewe na hizo allowances zingine zilipwe.
Asante, asante.
Yeah.
Umesikia Lulu, ni kauli anasema kwamba wahudumu wa afya katika kaunti ya Kwale wataendelea kusalia nyumbani hadi pale yale matakwa yao yaweze kutekelezwa, akiwemo lile swala la wao, baadhi yao wamekaa muda mrefu hawajapandishwa vyeo, na hata wale ambao walipandishwa vyeo bado wanadai marupurupu na bado hawajayapata kwa wakati unaofaa, na kwamba hawatasubiri mwezi wa Februari kulipwa pesa hizo, walipwe sahi warudi kazini. Kwako Lulu.
Naam, shukran sana Nicky Gitonga kwa taarifa hiyo kutoka Kwale. Mtazamaji, niruhusu nipumzike.